Matukio mahakamani ni kwamba washtakiwa wawili waliopatikana na hatia ya kuwa wanachama wa kundi la kigaidi na mwenzao wa kike ambaye alighushi stakabadhi wamehukumiwa kifungo cha miaka 19 na miaka 3 gerezani mtawalia. Wawili hao Abdi Majid Hassana na Mohamed Osman Nane walipatikana na hatia ya umiliki bunduki bila leseni na kupanga vitendo vya kigaidi humu nchini miongoni mwa makosa mengine. Taarifa kamili, mtazamaji, ni kwenye Mizani ya Haki.
Yes, I do. I have the copies of the judgment.
Wafungwa hao wawili Abdi Majid Hassan na Mohamed Osman Nane waliokamatwa Isiolo mwaka 2018 sasa watatumikia kifungo cha miaka 19 jelani.
There is no doubt that the offenses in which they were convicted by this court on the 13th of February 2024 are very serious and poses a threat to our national security, as rightly submitted by Mr. Mulama for the state.
Akiwahukumu wawili wao, hakimu Zainab Abdul alisema kosa walilohusika ni kubwa na taifa hili lingeshuhudia janga kubwa iwapo njama yao ingefaulu.
With respect to the first and second accused persons, they shall serve 25 years on each of the 5 counts.
Mahakama hiyo pia ilimhukumu Lydia Nyawira Mburu kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kughushi nyaraka wakati wa kukamatwa kwa wafungwa hao wawili wa kigaidi. Licha ya mshukiwa wa kwanza kujitetea vikali mbele ya mahakama na kusema kwamba anajutia maovu yake, koti imeamua lazima walipie maovu yao na kumfunga kila mmoja kwa miaka 25, ikidai kwamba halaiki ya watu wangeangamia iwapo bomu hilo lingeteguka. Hayo yakijiri, Askofu David Ngare Gakuyo angali kuachiliwa kutoka rumande baada ya kushindwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslimu. Mahakama ilitupilia mbali ombi lake la kutaka kuangaziwa upya kwa dhamana aliyopewa ikisema inawiana na kosa alilotenda.
Having considered the judiciary bail and bond policy at page 8 and the plethora of authorities from the superior courts, the relevant circumstances predominantly the nature and seriousness of this offense and the ineluctable circumstances leading to the accused person's arrest at the Jomo Kenyatta International Airport, I'm of a view that the bond bail term set on the 26th of February 2024, sorry, are reasonable and commensurate to the offense facing the accused person.
Hakimu Ben Makehubi aliagiza upande wa mashtaka kumpa wakili wake hati zote za ushahidi wowote utakaotumika katika kesi dhidi yake. Na hatimaye mawakili wa mhubiri Tata Paul Mackenzie sasa wanataka mahakama kutupilia mashtaka 190 yanayowakabili washtakiwa wa Shakahola. Wakiongozwa na James Mouko na Wycliffe Makasembo, Mackenzie anadai mahakama kuu na mahakama ya rufaa zina mamlaka ya kusikiliza mashtaka hayo yote.
Contravenes the rights of the accused persons to fair trial, as is envisaged in Article 50, 2 C and E.
Hata hivyo, mawakili wa upande wa mashtaka wakiongozwa na Victor Mule wamepinga vikali ombi hilo. Jaji Mugure Thande atatoa uamuzi kuhusu ombi hilo tarehe 17 Mei mwaka huu.